Uhuru, kwani nani ajui kwamba Uhuru alikopa pesa na akajenga nayo expressway ikawa yake, anachukua nayo pesa ya wananchi na sisi ndio tunalipa. Sisi tunalipa deni ambayo amejenga nayo expressway, ana collect pesa. Sio chama ya kwanza kuungana na chama ingine, na UDA na ODM kufanya kazi pamoja sio dhambi, kwa sababu hata hii DCP imeungana na Wiper, imeungana na vyama vingine kama ile wanatembea na vingine, na hakuna mtu anaongelea. Mbona kila wakati ni ODM na UDA, ODM na UDA? Mbona mtu asiongelee DCP na Wiper kuungana? Hiyo sasa nataka kusema kwa wale wanapinga, tuzoee kukubali maneno vile iko, kwa sababu ODM kufanya na UDA ilikuwa ni kwamba kusongesha nchi mbele katika ile 10 point agenda zile waliweka ya kusongesha Kenya mbele. Kwa ile tunaongea kuhusu pipeline, Kenya Pipeline na kwamba inataka kuuzwa. Wale wanapingana, tuwache kuzoea kupinga serikali kwa kila kitu, kwa sababu Ruto sio president wa kwanza kwa hii nchi. Tumekuwa na Kenyatta, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Moi, tumekuwa na Uhuru na sasa ni Ruto. Niwache kurudi nyuma sana, ni president huyu ametoka Uhuru. Uhuru, kwani nani ajui kwamba Uhuru alikopa pesa na akajenga nayo expressway ikawa yake, anachukua nayo pesa ya wananchi na sisi ndio tunalipa. Sisi tunalipa deni ambayo amejenga nayo expressway, ana collect pesa.
True, very
So Mheshimiwa Rais Ruto juzi amefinya Uhuru kidogo kwa sababu ya hiyo expressway.
You are very wise.
Hawa Bwana Spika,
Tutakupea dakika moja. Wewe ilikuwa swali si kuinform.
mpe tu ani inform.
Kidogo. Si swali.
Mheshimiwa Spika, nataka kuinform member uko na smartphone, ingia kwenye mambo ya internet, confirm expressway. Hakuna deni Mkenya analipa expressway, ndugu yangu, confirm. Ingia kwa internet bana.
Mheshimiwa,
Ngoja. So ndio maana inform member, usikuja hapa kwa sababu hakuna deni Kenyatta no babangu alikopa, ile imejengwa bwana.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
okay.
Ukiingia ndani unalipa bwana. Tuache propaganda bwana.
Wananchi,
Point of may I know, Mr.
Hiyo nimekuinform
Speaker.
wabunge,
my friend.
Point of may I know.
waheshimiwa wenzangu, hao watu wa upinzani wakianza kupingana nao utapingana nao mpaka kesho.
Point of may I know.
Sasa hiyo ni yake, kwa sababu tunawajua. Kuna wengine mmewaona vile wana act hapa, anakuja kusema kitu yenye hakuna. Huyu hawa ni wale mtu anaweza kuja anakuomba kijiko, alafu ukipatia mwingine sahani anaanza kulia kwamba mbona nipatie ni sahani yangu, na mimi mwenyewe sina kijiko, nilikuwa napatiana masahani na mnajua kule na pale naongelea.
Mvua inaribu.
So tafadhali, tukitaka kupinga serikali tuangalie pia umuhimu ama uzuri ile iko. Mheshimiwa Rais Ruto anang'ang'ana sana kuweka vitu sawa. Serikali hii ambayo wanapinga, sisi wenyewe hatukuwa tunaitaka, na ndio uone Raila amekubali kufanya na hii serikali. Anataka kwamba Kenya ikuwe nzuri. Kenya ni kubwa kuliko an individual. So Raila anataka kwamba tusongeshe Kenya mbele, licha ya kuwa kwamba walimnyang'anya ama hakupata ile kitu alikuwa anataka. So wale wanapinga serikali, hata kama unapinga serikali, ukweli ni kwamba Kenya ni muhimu kuliko an individual. Tukirudi, nataka ku advise wenzangu kidogo before nimalize. Tumeona ile serikali inafanya kuhusu empowerment na haijatendeka Nairobi peke yake, tumeiona kwa counties mingi. Juzi hapa kwa bunge tumeona waheshimiwa wabunge wenzetu hapa wamezunguka na hiyo jambo ya kwamba serikali inadanganya watu na maneno na empowerment. Mimi mwenyewe sikuwezewa kuenda, lakini nilikuwa among the people wale walifaa waende kupitia kwa group. Unaenda kupitia kwa group, ilikuwa ni group ya watu 10 10. So niliwezewa, jina yangu iliweza kuenda katika ile group ile nilikuwa ndani. Kuna mheshimiwa amezunguka na jambo kwamba yeye hakupewa pikipiki yake, na wale wako naye Wanasema kwamba hawakuomba pikipiki, wao waliomba kamera, na kwa hii shughuli yote hawakuwa wanagawa kamera, hawakuwa wanagawa kitu yoyote na ya TikTok. Ile kitu wanagawa ni ya kuempower vijana, pikipiki, mashini za car wash, vitu kama hizo. So empowerment za kamera zikikuja, mtaomba na mtapewa. So mwingine akipewa pikipiki na wewe uliomba kamera, alafu unaanza kusema kwamba mnipee pikipiki yako, kwani kamera pia ni pikipiki?
Kamera kuomba Obinna. Aenda hapo Obinna.
So enda kwa Obinna akupee kamera tafadhali.
Anagawa.
Obinna ndiye anagawa kamera tafadhali. Thank you so much.